Zaidi ya wanachama 100 wa Kipunguni B Lutheran Church SACCOS wanatarajiwa kuchukuliwa hatua za kisheria kutokana na kushindwa kulipa mikopo zaidi ya milioni 100, jambo ambalo linasababisha baadhi ya wanachama kukosa gawio la mwaka. Akizungumza na Daily News Digital jijini Dar es Salaam baada ya mkutano mkuu wa mwaka kufanya maamuzi hayo, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Kipunguni B Lutheran Church SACCOS Emmanuel Minja amesema kuwa mtu akifanya kosa anatakiwa kuwajibika kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria ili kuwa na chama endelevu.
Kama ni ndugu yako amefanya makosa, lazima awajibike kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na vyama endelevu kama wanavyoelekeza mrajisi wa vyama vya ushirika na mkuu wa tume na mkuu wa tume ya maendeleo ya ushirika nchini kwamba vyama vyetu vinapaswa vilete matumaini kwa wanachama, viwe ni kimbilio.
Akizungumza kwa niaba ya mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Dar es Salaam, afisa ushirika manispaa Kigamboni Valentina Shija amesema kuwa ni busara wadaiwa wakarudisha fedha hizo, huku akibainisha kuwa ofisi ya vyama vya msajili ipo tayari kutoa ushirikiano.
Kwamba wanachama hao ndani ya mwezi mmoja kwa hiari yao wenyewe waweze kurejesha mikopo hiyo, na baada ya hapo hatua kali za kisheria zitaweza kuchukuliwa, ikiwemo kupelekwa kwenye vyombo vya serikali, ikiwemo wenzetu TAKUKURU. Na ofisi yetu iko tayari kuhakikisha kwamba tunatoa ushirikiano, ofisi ya mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika, ili hawa wenzetu ambao wamekiuka taratibu, sheria na masharti ya chama, kiongozwa pia na sera za mikopo ambazo walikubaliana kwamba mwanachama anapokuwa amechukua mkopo, si kwamba amechukua fedha ya kwake, amechukua pia na fedha za wanachama wenzake, akiba za wanachama wenzake ambazo wenzake wameweza kuweka. Kwa hiyo anapaswa kurejesha ili na wanachama wengine waweze kuchukua mkopo. Lakini ndio pato la chama husika ili chama kiweze kujiendesha. Tumeshuhudia kwamba kwa mara ya kwanza SACCOS hii taarifa zake za ukaguzi imeweza kuendesha kwa hasara ya kiasi cha shilingi milioni 1. Ni kutokana na urejeshwaji mdogo wa mikopo iliyochukuliwa na wanachama, lakini pia uwekaji akiba unaokuwa ni wa taratibu sana. Wanachama wanasuasua kuweka akiba mara kwa mara, na nashukuru kwamba mkutano mkuu umeazimia pia kwa wale wanachama ambao watakuwa hawajaweka akiba zao kwa kila mwezi kulingana na makubaliano waliyokubaliana, kutakuwa na penalty ambayo walikubaliana na itaanza kutozwa rasmi mwezi huu wa 12.
Wakizungumza umuhimu wa kujiunga na SACCOS, wanachama hao wakawa na haya ya kusema.
Kikundi hiki kiko chini ya kanisa na tumenufaika nayo kwa mambo mengi. Tumenufaika kuwasomesha watoto na hata kwenye kuanza ujenzi tulianza na hela ya iliyotoka.
Na SACCOS ilikuwa ni kuweza kupata mashamba na kuweza kuendeleza kilimo cha mikorosho.
Vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS ni miongoni mwa aina ya vyama vya ushirika ambavyo vilianza kushamili miaka ya 1960. Vyama hivi vimekuwa vikisajiliwa na kusimamiwa na mrajisi wa vyama vya ushirika chini ya sheria ya vyama vya ushirika ambayo imekuwa ikifanyiwa maboresho katika vipindi tofauti tofauti kutokana na mahitaji yanayoendana na wakati. Lengo kuu la SACCOS ni kuondoa umaskini, kuinua uchumi wa wanachama pamoja na jamii kwa ujumla. Noel Lukanuga, Daily News Digital.